Imesikika sauti ya mama mjane akihitaji maji ili amalize kiu yake.
Kwani sadaka watu watatu imekwisha kamilika?
Ndio.
Pole sana. Nenda geti la 7 ukafanye kazi yako. Nikikuhitaji nitakuita tena. Hii kazi niachie mimi.
Sawa Malkia Hekela.
Safari ya Rashford.
Oya 26. Nimekuita hapa mwanangu, kuna jambo nataka nikushirikishe. Kuna kitu kwa wenye upande wangu hakipo sawa kabisa. Iko hivi. Mwanangu, nilikuwa nimekaa humu ndani.
Ndio.
Huwezi kuamini 26. Nimesikia ngongo ngongo. Kwanza nikashtuka, mbona huyu mtu anagonga kwa fujo? Oa, nikatoa miguu yangu hapa nyatu nyatu, nikaenda zangu getini. Kufika pale nafungua geti mwanangu, nakutana na sura ya mtoto mzuri.
Wacha we.
Mwamba nikasema huyu mtoto kajikanyaga. Mtoto gani huyu? Ana shida gani?
Yupi? Ndio.
Miksa ushuki mtoto mwanangu. Alafu kama kumelemeta fulani. Oe. Sasa mwanangu, mchezo ukawa hivi. Demu baada ya kumsalimia mimi kwamba karibu, kumpazia karibu ni nani, tunajua kukea mgeni.
Ndio.
Swali lake la kwanza mwanangu akaniuliza mimi ni nani? Yaani yeye ni nani? Natakiwa kujibu yeye ni nani? Sasa mwanangu baada ya kusema hivyo kwanza nikashtuka. Nikamwambia dada, yaani umezunguka nyumba zote hizo, umekuja kugonga kwenye geti langu, mwisho wa siku unaniuliza wewe ni nani? Yaani nikujibu mimi kwamba wewe ni nani? Ina maana wewe hujijui ni nani? Demu hakuongea chochote kingine, anasema naamini wewe unanijua mimi ni nani. Kaka, mimi mwanangu nikamfungukia mambo yangu.
Ndio.
Vitu viko kichwani afu na stress yangu naelewa mzee. Kilichotokea sasa hapo, nikamwambia sikiliza, kama umetumwa kawaambie hujanikuta. Sawa? Nikamwambia mimi mwenyewe ni namba, kama umetumwa ambie sijamkuta. Alafu useme kama una tatizo lako mimi nikusaidie. Lakini si unaanza kuniambia mimi nani vile nimeenda kimerudi. Unajua kilichotokea mzee hapo? Oya. Oya. Amepotea nga. Kama na chikimuvi la kibongo mwanangu kapotea kwa macho yangu, leo nimeona uchawi live.
Mzee. Mzee unanipanga baba. Mwanangu, yani katika siku zote ambazo unanipanga bro, leo umenipanga sana. Hata kama sterling ya wawi mateso ndo anayapata sijui babu, nisikilize. Kama kweli unachoniambia baba, Umeyatimba baba, umeyabagaa. Yaani huo mtihani huo mziki baba kuja kuchoropoka mzee, sijui nisikilize. Kwa sababu mixa mashungi sijui nini, nisikilize babu. Huyo mdudu aka jini.
Wow.
Babu. Babu, huyo jini.
Unachoniambia kama nakuelewa mzee, kwa sababu mimi kikitu sijai kishuhudia, naonaga kwenye TV. Kapotea mwamba, kapotea naona. Na kama ni jini mimi na vita naye gani? Kuna kitu pia nikajiongeza. Au ndio demu ananichezea hii michezo mwanangu, sina bigije za kukanga mafuriko ya nyasi tata la mfumbe lititatie sielewi ujue mzee.
Sasa umeona sasa? Umeona sasa? Umeona ulichokiwaza? Umeona ulichokiona? Sasa mwanangu, hiyo sio ndoto, yani kwanza akili zako zinawaza zaidi. Sasa nisikilize yani. Ukisikia mdudu aka jini, babu huyo ni jini.
Yaani hufai kumuuguza mgonjwa, unaweza ukamuua, unanitisha bwana. Yule atakuwa mwanga tu wa mbuga mwingine wale.
Sio mwanga kwa sababu mixa maushungi nini, yani mixa kuvimbiana wewe sijui nani nani bro. Hakuna binadamu anaweza kujiuliza eti from nowhere anakuja mimi nani? Ah bro, kikafikiria babu. Sikiliza, sikiliza. Nahisi hata wewe matatizo unayopitia ni sio mchezo wa kupotea mazingira bro. Huyo ndo akasababisha, hakuna mwingine.
Mwanangu, kama umepigilia msumari basi mwanangu ni futi 5. Kwa hilo sina kipengele. Hata mimi nimehisi hivyo. Kama analeta masuala yake yale, basi hata hizi bigiji za kukanga mafuriko ya nyasi tata la mfumbe litatie mwata kasababisha yeye. Sijui unanielewa? Na ndio maana mimi nimeshindwa mwanangu hata kukaa kutulia. Nawaza kama amekujeje kujeje tu from nowhere, na hili jambo langu mimi limetokea tu mwanangu, sielewi limetokea wapi.
Madharau bro.
Sasa nafanyaje mwanangu?
Sasa nisikilize tena. Mimi si ndo master plan wako? Mimi ndo master plan wako, nisikilize. Ili kumpoteza huyu, yani tumpeperushe wewe. Kama ni baridi, kama katokea kwenye misitu, si tumpeleke huko huko.
Huko huko utampeleka.
Hapo atafute shehe, tena shehe mkongwe anayejua kitabu, hapo kipigwe kisomo bro.
Ndio. Nina haja kweli ya kumtafuta, ila huyu safari ya ushehe kweli. Mimi mwanangu nimeenda kwa mashehe, kwa wachungaji, kwa waganga huko nimeenda, ila safari hii tumtafute mchungaji au shehe, ila awe wa uhakika. Tuye tukayabananga mwanangu, afu shehe mwenyewe akatuzingua tukagongwa, ujue mzee. Ila wazo zuri, tufanye hivyo basi mwanangu.
Fresh.
Na umetisha hilo wazo. Ndio maana kukubali. Mdogo wangu wewe mambo wewe. Oya, ila kibofu kinaniuma mwanangu ujue.
Nini? Oya. Zendi, hiyo zendi sasa hivi. Plani hii atoboi. Hiyo zendi. Ha?
Kinaniuma mwanangu, sema poa. Navumilia kiume, ninakojoa ila hizi nikikojoa nitapiga kama bomba.
Kwa sasa inawezekana kumejaa.
Sio kunawezekana kumejaa mzee. Yaani kumejaa kweli mwanangu, na hapa nisipigi maji.
Toka anashiba baadaye.
Shiba hilo nalitolea wapi wakati acha?
Nimekuja hapa mwanangu, nataka kukuuliza. Hivi wakati uko na mumeo ulishawahi kusikia pengine Rashfo na mwanamke nje au binti nje au kuona wewe mwenyewe kwa macho yako?
Hapana mama, sijawahi kusikia tetesi zozote kuwa mume wangu ana mwanamke, wala sijai kugombana na yeye chochote kuhusu mwanamke. Kwani kuna nini mama?
Mwanangu, kuna jambo linanitatiza. Kuna binti nilikutana naye akasema alienda kwa Rashfo akamuuliza yeye ni nani, na alipokutana na mimi akaniuliza tena yeye ni nani, na mimi nikamuuliza kama wewe mwenyewe hujijui kwamba wewe ni nani, mimi nitakujuaje kwamba wewe ni nani?
Mama, Sasa kama mtu hajijui yeye ni nani, mtu mwingine anaweza akamjuaje kwamba yeye ni nani?
Mwanangu, hicho ndio kinachonitatiza, kwa sababu inawezekana yeye akawa sosi kubwa sana kwa mtoto wangu, kwa haya anayoyapitia, aibu anayopitia. Lakini mimi ninakuomba, yule ni mume wako na wewe ni mke wake, uwe msaada mkubwa sana kwake. Kamuulize mwenzio, inawezekana mimi ananificha kwa kuwa ni mama yake, pengine hahitaji mengi niyasikie kutoka kwake, ila utakapokwenda wewe inawezekana akakwambia mengi sana. Jishushe mwanangu, naomba unisaidie kwa hilo, msaidie mume wako. Kwake yeye ni malaika, na najua mwanangu anakupenda na najua unampenda mume wako. Kama kuna kitu alikifanya, anaweza akashuka akakwambia.
Sawa mama, nitamfuata, nitamuuliza.
Mwanangu, nitashukuru kama utafanya hivyo.
Safari ya Rashford.
Unajua nini ndugu yangu?
Ndio.
Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unapambana kujitoa kwenye matatizo, najiuliza naongeza tatizo au napunguza tatizo. Kichwa kinaniuma sana tena sana, sielewi hata nifanye nini.
Unajua unachokisema kaka ni kweli. Kwa hizi nyakati ulizonazo ni ngumu ngumu, lazima uwaze mambo kama hayo. Mimi nikuondoe hofu. Umeona mimi? Mimi kaka nipo kwa ajili yako na hili tatizo litaisha, na ndio maana mimi napambana huku na kule, mambo yawe sawa. Ondoe hofu.
Nikwambie tu katika watu ambao wananifariji mimi ni wewe. Wewe unanifariji kwa kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba hata nikiwa na mawazo mazito naamini nikifika kwako unaweza ukawa ni faraja juu yangu. Yaani wewe umekuwa yani ni ndugu yangu ambaye yani ni msaada tena kwangu. Sio ndugu mradi ndugu tu ambao unakuta mpo tu kama ndugu, lakini mwisho wa siku wa ndugu hao wanakuwa ni sio Hawezi hata kukufariji kwa lolote kaka, ukiongea hii analeta hili.
wanafiki.
Sijui unaelewa. Mwingine mara umetembea na mke wa mtu, kila mtu anatoa wazo lake. Lakini wewe nashukuru ulinielewa kiuwepesi sana. Mimi ninafikiri kwa sababu sometimes akili zetu zinafanana. Ila ugonjwa wangu ni ule ule, sehemu ya kibofu cha mkojo kinaniumiza sana sana. Kwa hiyo ngoja nikapambane na hali yangu. Nikuache wewe, si unarudi nyumbani?
Mimi narudi, wewe ugue pole, lakini mimi nafikiri tunaelekea tu mwishoni, kila kitu kitakaa sawa. Sawa?
Basi asante rafiki yangu. Haya. Poa.
Haya, poa eh?
Haya, poa. Mbona tunachotana nyayo zetu vipi? Familia, acha utani. Hebu tuone, lete.
Nini sasa?
Lete mkono wako.
Sasa
Kaka, lete mkono wako. Nimekuona kwa macho yangu. Oya kaka, kaka, lete mkono wako. Achia. Achia mwanangu. Oya we vipi? Kwa hiyo wewe tunaongea yote haya lakini kumbe una lengo lako mzee. Mimi ninapambana kuweza kujaribu kuweka sawa mambo yangu, lakini wewe unapambana kuharibu vitu vyangu. Nimekosea nini mimi?
Bro, wewe hujui. Nilijua tu ukiona tu utanihisia vibaya. Ila kwa kuwa umeona, acha nikwambie ukweli. Mimi nilienda kwa mganga, nimeenda kwa mganga na akaniambia nifanye hichi nilichokifanya, wewe ukashuhudia. Kaka, mimi nakusaidia, sijachota unyayo wako kwa nia mbaya.
Wewe kweli ni rafiki yangu, ni ndugu yangu wewe. Kaka, Mimi nimepoteza sehemu zangu za siri, bado haijatosha. Ndugu yangu kabisa unakwenda kuchukua mchanga viatu vyangu ili upeleke kwa mganga ili uniue kabisa, si ndio? Unataka kunitoa mimi kafara? Wewe ni mchawi. Nakuuliza, wewe ni mchawi?
Kaka, uko sawa kweli? Uko sawa kiakili kaka? Mimi ninachokifanya na kusaidia wewe. Kwa unashindwa kuniamini eh? Yaani mimi katika ndugu zako wote, mimi ndugu zako ni mshikaji wako, napambana kwa ajili yako, nahangaika magharibi, mashariki kote kwa sababu unashinda hata punje kuniamini kaka, punje tu niamini.
Sikia nikwambie, toka kwenye maisha yangu, na kama unanisaidia msaada wa aina yako siutaki. Kaa mbali kabisa na maisha yangu kaka, niache kama nilivyo. Zimepotea hii zinatosha, sio wewe uanze kunisalandia ili unitoe kafara. Mpaka saizi sijui mchawi wangu ni nani. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwa mchawi wangu, so kaa mbali na maisha yangu, mnafiki mkubwa wewe.
Serious kaka?
Achana mimi.
Asante. Mimi kama nimekuroga, mimi kama ni mchawi, Mungu mimi atanilinda. Asante Mungu, asante brother. Mimi si mchawi.
Na kama kuna mtu amekutuma, nenda ukamwambie kwamba sijamkuta. Mchawi wewe, mtoto mdogo na wewe.
Mimi
Wewe mchawi.
Mimi sina kutoa kafara wewe, mimi nakutoa kafara wewe, mimi. Asante Mungu. Mimi si mchawi. Sawa.
Yaani haki ya Mungu, kistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani usipostaajabu ya Musa, utastajabu ya Firauni. Astaghfirullah. Hey, big surprise. Awe Mungu umfichi mja wako ese. Hey.
Safari ya Rashford.
Mzee wangu, nimekuita hapa kwa sababu kuna tatizo kidogo. Kuna mambo kidogo yako tofauti mimi na mwenzangu 26.
Ngoja kwanza. Hao majirani wa uzungu mimi mnanikoroga. Yule anaitwa Chinda.
Sawa mzee, nimekuelewa. Sasa juzi kati nilikwenda kumtembelea. Nilienda kwake. Baada ya kwenda kwake, wakati wa kunisindikiza akanisindikiza vizuri tu. Tukaagana. Tumeagana vizuri na mdogo wangu. Nimepiga kama hatua 5 tu mzee wangu. Nakuja kugeuka nyuma, nakuta anachota mchanga sehemu niliyokanyaga mimi. Kwanza sikuamini mbele ya macho yangu. Nikaenda kuhakiki, namkuta mkononi ana mchanga. Nikauputa ule mchanga. Mixa baba kutaka kukimbia na ule mchanga. Namuuliza huu mchanga unachota wa nini? Ananiambia kwamba alikuwa anauchukua ili akanisaidia kulingana na matatizo yangu. Nikamuuliza mbona haujanishirikisha? Ukawa kama ugomvi tena. Kama mimi naona na kuroga, basi sasa nikamwambia huu ushirikina unaofanya wewe. Huwezi kufanya kitu bila ridhaa yangu afu useme na kusingizia wakati nimeona unachota mchanga. Sasa lile jambo sikulipenda mzee wangu. Na ndio maana nikaona nikushirikishe kama mzazi. Sababu sisi ni ndugu, sisi ni damu moja, nyinyi mmeshare na babangu, baba mmoja mama mmoja. Sasa hili likijitokeza au ukaanza ugomvi mkubwa kwenye familia yetu, mwisho wa siku anayemaliza anaonekanaga mbaya, lakini anayeanza wala. Sasa ninaomba angalia unafanyaje babangu.
Bana, mimi niseme kwanza baba shukrani. Kwa sababu wewe na yule bwana nyinyi ni marafiki, tena ni marafiki wa damu damu. Sasa achukue mchanga bila kukwambia mwenyewe. Hata kama kapata mganga, ina maana yeye sasa hivi mganga. Hata kama kapata mganga si akwambie.
Hapo hapo mzee. Wiki iliyopita aliniambia, bwana, kuna mganga nimempata, nataka nikupeleke. Mimi nikakataa, akalazimisha sana kwamba huyo mganga uko vizuri. Nikamwambiaje, ina maana una waganga wazuri kuliko hata baba? Hamna, huyo mganga uko fiti. Mimi nikamkatalia kabisa. Lakini cha ajabu juzi anafanya kitu kama hiki. Sasa mzee, mimi namuelewaje udogo?
Nasema hivi, hicho anachokuja nacho sasa hivi Chinda, huo sasa uchawi. Kwa sababu huyo mganga anamtoa wapi? Hata kama ni mganga, sitabidi akwambie mwenyewe. Vipi achukue mchanga kama si uchawi kitu gani? Ila baba, mimi nashukuru. Madhari umeniambia, hilo wewe niachie mimi. Hilo niachie mimi. Wewe unatuletea mambo ya kichawi chawi bana. Ila anasema hivi, mimi nashukuru baba, niachie mimi. Wewe niache.
Sawa.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha.
Naomba uniambie ukweli. Huyo mwanamke ambaye anakufuata na anakuuliza kuwa yeye ni nani? Ni nani huyo?
Ujue huyo mtu hata mimi simfahamu. Jinsi unavyojiuliza wewe kwamba ni nani, hata mimi najiuliza hivyo hivyo. Sijui kama ni nani. Na katika jambo ambalo kwa sasa linaniumiza kichwa ni hilo, kumtambua yule mwanamke ni nani. Kusema ukweli, mke wangu, simtambui yule ni nani.
Rashford, unajua kabisa mficha maradhi kifo humuumbua, na inawezekana huyu mwanamke akawa ndo sababu ya hayo yote ambayo anakukuta. Please, naomba niambie ukweli. Yaani kama unamfahamu, mimi ni mke wako. Japo ndio yote yametokea, lakini bado nitabaki kuwa mke wako. Naomba tu niambie ukweli. Maana hata mama ameniagiza nije nikuulize. Huenda ukawa unamfahamu. Naomba usinifiche.
Unafahamu kabisa kwamba mimi siwezi kukudanganya wewe, na unanijua kwamba mimi sipendi sana kuongelea uongo, hivyo sifahamu chochote na sidhani kama kuna haja ya kukudanganya, sababu maisha yanayopitia mimi ni mabaya. Angalia, amesababisha mpaka kuondoka nyumbani. Hivyo naomba uniamini, sikudanganyi. Hiki ninachokujibu ndicho kimebeba ukweli wangu. Niamini mke wangu.
Sawa. Ila kama ukijua chochote au kugundua chochote kuhusu yeye, basi usisite mimi kuniambia.
Usijali, na niseme tu nashukuru sana kwa kujali. Kiukweli mara nyingi huwa nataka faraja yako kama hivi. Unajua ukiwa karibu yangu najisikia faraja sana. Kwa hiyo nakushukuru sana, asante. Na pengine natamani ungekuja nyumbani. Rudi basi nyumbani.
Mimi sijajali.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za safari ya Rashford. Safari ya Rashford.
Bwana, mimi nimekuita, nataka nikuulize jambo moja. Wewe bwana, haya mambo ya ushirikina umeanza lini?
Mbona sikuelewi mzee wangu?
Kwa sababu haya mambo ya kishirikina shirikina sisi kwenye ukoo wetu, kwa kifupi sio ukooni kwetu hakuna mambo ya kushirikina, labda pengine uko upande wa mama zako, na ndio maana nataka nikuulize wewe bwana, haya mambo ya kishirikina umeanza lini?
Baba, mbona sikuelewi eh? Unazungumzia ushirikina, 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 mara uguse umamani. Huku mamani kwangu wewe ndo unakujua vizuri. Huo ushirikina unaozungumza umeona nini au dalili gani ambazo wewe zimekusababisha mpaka uniambie mimi kwamba mimi mshirikina?
Hivi labda nikuulize hivi, kwa mfano mtu anachukua mchanga kwenye unyayo wako, yaani unakanyaga mtu akuja kuchukua mchanga, hii inamaanisha nini kama sio ushirikina huu? Ndio maana nakuuliza wewe, ushirikina umeutoa wapi na umejifunza lini mpaka unachukua michanga kwenye nyayo za watu?
Baba, wewe ni kaka Rashford na kaka Rashford hajaelewa. Kaka Rashford mimi alinipa historia yake nzima, matatizo yake. Tumekaa chini baba, tumeshauriana vitu vingi. Baada ya kumuona mbona simuelewi, kama karogwa, kama kachanganyikiwa, mimi nikaamua kutumia busara zangu baba za utu uzima, nikaamua kumsaidia kimya kimya. Kweli baba, mimi sikufichi, wewe ni babangu mzazi. Nimeenda kwa mganga,
Na nimeenda kwa mganga sio kuroga au kumroga mtu au kumroga Rashford. Nilienda kwa lengo la kumsaidia wewe, yeye mwenyewe. Yule mganga alichoniambia ili kaka apone napaswa kuchota kivuli. Nikamuuliza mganga, hichi kivuli mimi nawezaje kukipata? Alichoniambia, wewe hakikisha unamvizia kaka yako, akikanyaga ule unyao chota mchanga. Baba, mimi ndo hicho nilichokifanya, nachota ule mchanga tu ile pap, kaka Rashford huyu hapo sura kwa sura kaanza kulopoka, mchawi wewe, mpumbavu, kanikunja mwili mzima mpaka kunipiga kanipiga. Na hapa nyumbani kwangu mimi, nyumbani kwangu kule, nyumbani kwangu kanifuata kwa matusi mbele ya wapangaji. Haya baba, niambie uchawi huo mimi nautoa wapi?
Lakini hivi vitu vilitakiwa mshauriane. Yaani kwa mfano hata kama ungekuwa wewe ungemuelewaje kwamba wewe ukanyage achukue mchanga kwenye unyayo wako? Hata kama ungekuwa wewe bila kuelezana vizuri, wewe ungemuelewaje?
Sasa baba, si ndo masharti alionipa mganga? Haya, wewe unataka mimi ningefanya? Mganga akakwambia fanya hivi, fanya hivi.
Sasa mimi ambacho nataka kukwambia, uende ukakae na ndugu yako. Wewe yule ni ndugu yako. Yule wewe ni ndugu yako, yaani urafiki wenu sawa na undugu, kwa sababu anatoka baba yake yule na kuja mimi. Nyinyi ni babu mmoja, babu mmoja. Msifike huko mlikofika. Sasa ninachokuomba, kakae naye ndugu yako, umueleze ili akuelewe, na ikiwezekana umuombe samahani.
Baba, hilo kubwa la kumwomba msamaha, mimi nitaenda kumwomba msamaha, lakini kaka Rashford kusema nikamueleza, baba nimemueleza, anajua nimefanya hivi kwa nini. Mimi nitaenda kumwomba tu msamaha.
Nyinyi mtavomalizana, mimi ninachoomba urafiki wenu uendelee kama kawaida.
Safari ya
Hilo ndio kubwa ninaloliomba mimi. Yule ni kijana mwenzio, urafiki wenu nyie kama ndugu, na sio kama ndugu, nyie ni ndugu, ukizingatia mimi na baba yake tulikotokea. Sipendi kuona mnagombana. Kwa hiyo mimi sitaki mgombane kwa sababu nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo ndugu mkifikia hatua hiyo sio vizuri. We hilo unalijua. Kwa hiyo nenda kakae na ndugu yako muyamalize.
nyuma yangu, usiku nikilala nasikia sauti zinaniita kwenye vioo, naona kivuli kinanifuatilia.
Hicho ndo ninachokitaka mimi. Sawa? Sio sawa wende.
Mwanangu.
Familia, usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Kweli ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni nini tena?
Hivi unamkumbuka yule mdogo wangu yule ambaye nafuatana naye, mtoto wa baba mdogo yule?
Si huyu nani black black huyu.
Huyo huyo yule mweusi yule. Huwezi kuamini ndugu yangu, yule dogo anapambana usiku na mchana, anataka kuniroga mimi. Yaani anafanya shiriki juu yangu.
Bwana acha sasa ndugu yangu.
He, niamini ninachokuambia.
Yaani pamoja na mazingira yote yaliyopita tulikuwa tunakutana nayo bado yuko kwenye mbanga hizo tena.
Kaka ananiminya. Yaani anafanya shiriki juu yangu. Oh. Yaani juzi kati mzee nimetoka zangu kwao. Umeelewa? Dogo akasema na kuskoti bro, nikamwambia haina noma. Ile 1 2 3 4 5 na nini, kafika sehemu kugonga ile 5 7 mzee ilibidi nimwage. Ile kumwaga kaka, Mungu sio Rashford bro. Hi? Na kuja kugeuka na kuta dogo anachota mchanga wa nyayo yangu papo. Oya, sikumvungia nikamfuata spidi. Oya, inamshika nini? Anaficha mzee, wewe shika nini? Umeona, kuja kutazama na mchanga mwanangu. Nikauputa ule mchanga. Nimeuputa ule mchanga. He, yule dogo anaanza kusema brother, unajua mimi nilikuwa sina nia mbaya, nilikuwa nataka nikusaidie kulingana na mazaga yako kupotea ni na nini kusaidie brother. Nikamwambia wewe mnafiki, kama unataka kunisaidia mbona hujajaribu hata kuniambia? Si unaelewa mwanangu? Kwa mwanangu, pamoja na majanga yote haya, lakini ndugu zangu tayari washakuwa kipengele, wanataka kutumia hii nafasi.
Mwanangu huyo dogo mshirikina. Kwa sababu kama kwenye mazingira ya kusema kusaidiana, hichi kitu angekushirikisha toka mapema. Lakini kwa namna ambavyo umenielezea na michongo ambayo anaifanya, huyu mshikaji mshirikina. Na huyu mshikaji, unajua Waswahili wanasema, yani adui wa kwanza ni yule wa nyumbani kwako.
Alafu familia, nikwambie, yule dogo mara kwanza alinifuata. Akaniambia brother, kuna mganga nimempata mzuri tu, anaweza akakusaidia, nimesikia hili na hili, hili na hili limeenda limerudi. Mimi nikamkatalia kwa sababu ndugu na wajua kaka. Nikamwambia mimi sitaki mambo ya waganga, sitaki chochote. Sio, unanielewa? Baada ya kumwambia sitaki chochote nini, nikaona sasa amezunguka kama vile upande wa pili kaka.
Akaona huku nimeshindwa kumpiga huyu bro, nampigia huku. Umeelewa? Sasa mimi muuni nimeshtuka. Iko hivyo mwanangu.
Sasa huyu mwanangu sikia. Huyu cha msingi. Yule dogo inabidi tumtengeneze.
Hata mimi nilifikiria kama inawezekanika na yule mtoto tumminye, kwa sababu sasa vikianza vipengele vingine, yani kwamba kama ni kiroba kimejaa kaka, alafu katika kujaa hicho kiroba mwisho wa siku nakuta mpaka kimeanza kumwaga maana.
Safari ya Rashford. Safari ya Rashford. Safari ya Rashford. Safari ya Rashford.
Wewe. Wewe.
Natamani nife lakini napambania uzima. Kila nikitazama nyuma naiona giza nzima. Mwili wangu umebeba historia za majeraha. Kila kovu lina sauti ya kilio na maafa. Nani atanielewa usiku nikilia peke yangu? Nani atagusa moyo uliovunjika ndani yangu? Kila nikitembea najihisi kama kivuli. Macho watu yananichoma kama visu mwilini. Sehemu zangu zimepotea gizani. Roho yangu imefungwa minyororo ya zamani. Mbona nimebaki mweupe mtupu? Mbona dunia niona wajabu? Safari ya Rashford. Ninazama kwenye giza lisilo na nuru. Mimi ni nani? Nani atanijua? Jiwe la msingi limebomoka. Safari ya Rashford. Kila nikitembea najihisi mtupu. Aibu inaificha moyoni mwangu, lakini maumivu yananifuata nyuma yangu. Usiku nikilala nasikia sauti zinaniita. Kwenye vioo naona kivuli kinanifuatilia. Mimi si yule wa zamani tena. Kioo kinaniambia umeisha, uminda. Baridi ya moyo imenifanya jiwe. Machozi yangu yamekauka kimya kimya.
Nabeba siri ambayo haiwezi kusemwa. Ndani ya mwili huu kuna roho inayoteseka. Sauti iwe ndogo sana, kisha ipande taratibu. Mimi nani? Mimi nani? Mbona naishi kama nimekufa tayari? Mbona sauti za kuzimu zinaniita kila usiku? Safari ya Rashford, nimebaki kivuli kisicho na sura. Kila hatua ninayotembea ni maumivu, kila pumzi ninayovuta ni huzuni. Safari ya Rashford, najificha lakini giza linaniona. Jiwe la msingi limebomoka.